Dadadeki kione kinavyoniangalia. Mimi kwa siku ya leo niko mbele yenu. Kwanza nikijitambulisha kwa majina yangu kabisa kamili. Najua wengine hamnijui, mnajua jina la Kisweta tu. Majina yangu guys, kwa majina mimi naitwa Philemon Fidel Taulinus, na pia mimi ni mzaliwa wa Kagera, wilaya ya Ngara, tarafa Rulenge, kata ya Keza. Keza ndio nyumbani kwa wale wakazi wa Keza. Tunajivunia kwanza kuwa na msanii ambaye tayari Mwenyezi Mungu kafanya yake mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu. Ingawa tunakutana na vikwazo mbalimbali, vikwazo vingi sana, lakini nataka niwaambie kitu kimoja, niwahakikishie kitu kimoja. Mumenisapoti sana mimi kijana mwenzenu, baba zangu, mama zangu, madada zangu, makaka zangu, mmenisapoti. Yani kila mtu ambaye alisapoti kazi yangu, naomba uendelee kunisapoti. Nilichokuwa nakihangaikia tangia mwanzo na mkanisapoti, kusema ukweli nimekipata. Nimekipata. Nina furaha guys, nina furaha, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mmenipambania, mmesubscribe YouTube, pia mmenifollow kwenye akaunti zingine za mitandao mbalimbali. Pia nataka niwaambie tu kwamba kwa wale wote wale ambao mmenisurprise, mmenifollow kwenye mitandao yangu yote mpaka kwenye hii YouTube channel, kwa kweli mimi niwapigie makofi. Mmefanya kitu kikubwa sana mpaka nimepata tuzo, na leo hii nawaonyesha kile ambacho nimekipambania kwa muda mrefu, na pia bila nyie mimi nisingeweza. Leo niko na hii hapa tuzo hii ya YouTube channel, na leo ndio naenda kuifungua hapa mbele yenu. Nataka nifungue mbele yenu muione, na hiki nyie ndio mmesababisha, mliokuwa mnaniona kwenye mitandao mingine alafu mnakuja kunifollow, kunisubscribe YouTube. Kwa hiyo leo hii tunafungua hii tuzo kwa kukamilisha subscriber 100,000 YouTube. Hii ni tuzo ambayo imetoka nchi za nje, makao makuu YouTube. Yani imepanda ndege. Yani mimi leo natambulisha nanili tuzo ambayo imepanda ndege. Imepanda ndege. Natambulisha tuzo iliyopanda ndege. Yani unasikia? Yani tunatoka kwenye hii hapa tunapiga hatua. Nilikuwa nataka kama unajua wewe ni uko Instagram, Facebook, TikTok, yani kwenye mitandao yangu yote wote wale wote mlionisubscribe, mlionifollow kule, tushuke wote tuje YouTube tupate ile tuzo ya 1 million ili nipewe ile zawadi kubwa sasa, ile gold yenyewe. Kwa hiyo jamani, tunaenda kufungua hii. Tunavyoifungua, tunaifungua kwa sababu ya sisi mashabiki tumepambana kuitafuta, tumepambana, mmenihangaikia usiku na mchana. Nilikuwa na ile akaunti ya kwanza ambayo tulikuwa tumeipambania, baadaye nikawa nimeipoteza. Nimeanza upya na pia mmenisapoti mpaka sasa hivi nilipofikia, nimepata hii tuzo. Ni kitu kikubwa sana, na ndio maana tunasema kwamba jamani, tusikate tamaa. Yaani mimi namshukuru Mungu, wengi walinisengenya, wengi waliniongelea vibaya, lakini pia wengi waliniombea kwa Mungu, wakawa wananitia moyo, Kisweta wewe pambana, pambana. Leo hii nimepata tuzo, ni ya wachache hii. Hii hapa Tanzania kwa wasanii 100, ukiniletea wasanii 100 wenye hii tuzo, mimi nakulipa. Ukinihesabia wasanii wa hapa Tanzania 100 wenye hii tuzo, Mimi nakulipa. Yaani tena njoo na mwanasheria wako. Kwa hiyo jamani, leo tunaenda kufungua hii tuzo, tunataka tuifungue tuone kile ambacho tumejipambania miaka yote. Yani my dear, nitakupenda sana, nitakuvisha, kila utakachokitaka nitakupatia guys. Yani mimi na furaha kubwa sana guys, nina furaha kubwa sana. Kwa hiyo jamani, naombeni tuifungue, tuangalie huyu mwana hii tuzo sasa tuione. Je, wale waliosema oh, atafika mbali wapi? Oh, hawana ni wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wewe ni Mungu. Jeki chuma hiki wewe ni Mungu, wewe nani? Watu wengine mbona Kisweta hapati tuzo? Wewe, mimi nimesubiria hizi. Hizi ni za wachache, sio kila mtu anapata hizi. Hizi sio za kila mmoja, sio ya kila mmoja. Hizi zinakuja kwa wale watu ambao wametulia, yani wanafanya kazi za utulivu, za unyenyekevu, wanaofanya kazi za maadili. Hey. Yani wewe kama unafanya kazi za maadili kabisa, yani kwamba unafanya kazi yako iliyotulia, inaangalia watu wazima wanaojielewa, inaangalia watu watulivu, vijana watulivu, wakina mama watulivu, wakina baba watulivu, lazima upate hii. Pia uweke mkazo wa kupambana. Lakini mimi naweza nikasema kwamba nyie mashabiki, nyie ndio mmepambana kunifikisha hapa. Kwa naomba wote tuamke, hata yule ambaye hajawahi kunisubscribe anaona content zangu TikTok, ajue kwamba YouTube ndipo ninapowekeza content ndefu, video ndefu, yani ya kuanzia dakika 1 mpaka dakika 30 ziko YouTube. Channel yangu inaitwa Kisweta Comedia, yani Kisweta Comedia. Na siku ya leo ndio tunaenda kufungua hii tuzo, tunafungua hii tuzo ili wote mashabiki zangu tujue kabisa kwamba Kisweta leo hii kapokea tuzo. Tunaifungua hivi, tunafungua hivi. Watu ndio wanajiuliza vipi hii imesafiri kwenye ndege. Guys, kila mtu shuhudia, kila mtu aangalie guys. Hii hapa tunatoa ke nanili, hii hapa ndio tunatoa guys, cheki vile ushahidi upo, kila kitu upo, unaona kila kitu kimekaa sawa. Haya guys, tunamtoa sasa mke wetu. We boxi, rudi huko. Asante kwa kutubebea mke wetu. Haya, na cheki vyuma hivi. Kwa hiyo guys, mke wetu huyu hapa, mke wetu huyu hapa, huyu hapa mke wetu. Mwah, mwah. Mke wetu huyu hapa guys, mke wetu huyu hapa, Kisweta Comedia, Kisweta Comedia, congratulations. Yeah. Ah. Soma vizuri guys. Imesafiri kwenye ndege. Yeah. Yeah. Soma vizuri guys, usije ukahisi wewe vipi nini na nini. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Alo, hii hapa. Ni za wachache hizi, sio kila mtu anakuwa nayo. Ah. Jamani, tuendelee kupambana na muendelee kunipambania. Hii hatua sio ndogo guys, hii ni hatua kubwa sana, na hii hatua ni kwa ajili yenu guys. Nawashukuru pia na management yote ya YouTube, mabosi wa YouTube kwa kunipatia tuzo, Mungu awabariki. Mmeona kile ambacho nakifanya ni kizuri, mpaka mmeniagizia tuzo langu mpaka imefika Tanzania. Nimeipokea kwa shangwe na vigelegele, nimeipokea kwa shangwe. Mungu awabariki na pia abariki mashabiki zangu. Cha kwanza kabisa nashukuru mashabiki zangu, nyie ndio mnatakiwa mnishike mkono mpaka tufike subscriber milioni 1 tupewe ile ya dhahabu, na imani mtanifikishako. Narudia tena, na imani na nyie mtanifikisha. Kama mmenifikisha kwenye hii tuzo, hata kule mbele tutaenda zaidi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hata wazazi wangu ambao walishiriki kuniombea, na wao Mungu awabariki. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu, yule yoyote aliyoko nyuma yangu ananipambania masaa 24, yuko nyuma yangu anapambana ili mambo yangu yaweze kupiga hatua na kwenda mbali. Hii hapa.